Naitwa Sofia Joakim Tambo. Francis ni kijana wangu. Nilipata taarifa tu kwamba mtoto wako kichwa hakijakaa vizuri. Basi wakaniambia kwamba alikuwepo kazini huko kwa Lambo huko. Wakaniambia kwamba ameruka kutoka juu, ameruka geti. Wakati huo wakaniambia mbona kichwa kama hakiko vizuri, hebu mfuatilieni. Basi nikajitahidi kumfuatilia, kumfuatilia, baadaye nikasikia yuko kwa wajomba huko. Alipoenda huko kwa mjomba wake akawa yuko na watoto huko, kawanunulia pipi kama kawaida. Nikaendelea kumfuatilia, jioni nikasikia tena yuko korongoni huko kwa Lohai, kwenye lori la Lambo hizo, lori lao la mzigo hilo. Basi nikatulia, sijahangaika tena. Asubuhi nikampigia simu ikawa hapatikani. Alivyokuwa hapatikani, mchana saa 8 hivi ni kama nikasikia yuko shambani. Kuna shamba letu hapo korongoni lina maharage, anang'oa majani. Basi nikampigia simu akaniambia nakuja, hebu nipikie. Basi nikawa nimempikia chakula hapo kidogo, akaja yuko na majani kweli, ameniletea majani ya ng'ombe ya kutosha. Alipofika amekaa hapo, alipokaa hapo akaniambia, mama, kichwa kinaniuma. Nikamwambia shida nini? Ni kichwa tu? Akasema kichwa kinaniuma sana. Basi nikawa naona analipuka, yani ni joto linatoka, jasho nyingi ya kutosha. Basi kamchukulia maji ya kuoga akaoga. Amemaliza kuoga anasema mama, mpaka na koo yote inauma. Basi nikamwambia pumzika hapo ndani. Alipopumzika nikawa nimechukua maziwa mabichi ya kutosha, nikavuruga na sukari, nikawa nimempa. Nilivyompa, alivyokunywa yale maziwa, akaniambia ngoja nilale kidogo. Akawa amelala hapo ndani. Nikarudisha kumbukumbu, mbona kichwa hichi ni tarehe zile zile zimefika, hicho kipindi hicho anavyo nani. Nikakuta tarehe ni zile zile, kichwa nimekaa vibaya, dishi limeyumba. Basi ile tatizo toka mwaka gani yule, alina muda, nilimpelekaga hata Mirembe huko, kamrudisha akawa ametulia, akalala hapo ndani. Akasema naomba na chakula, tukampa chakula akala, akalala vizuri. Akasema tena niongezee, tukamuongezea, niongezee na maziwa, tukamuongezea akala. Nikamwambia leo unabaki, akaniambia mimi nitalala hapa. Si akawa amelala. Saa 8 usiku nikashtuka, kutoka hamna mtu. Basi nikanyamaza. Ndio hiyo hiyo siku ajinyonge sasa. Juzi usiku wa kuamkia jana. Basi endelea na shughuli zangu kidogo, napigiwa simu, mbona kama kuna tatizo kwako? Nikashtuka, mbona kama kuna tatizo kwako? Nikamwambia kuna nini? Kijana wako yuko amejinyonga porini huko korongo la shule. Nikauliza majirani pale, wakaniambia ni kweli kijana ameamua kujifupishia maisha. Basi ndio ikawa hivyo. Nikajitahidi kweli na mimi nikaenda, ndio nikashuhudia hilo tukio kweli, nimemkuta amejinyonga, Vuta mkanda wake wa suruali kaingiza, amegeukia huku. Ukiangalia uso hivi, ukiangalia hivi uone vizuri kabisa, yani safi. Kanda tu ya suruali yake. Basi ndo hivyo. Kuna hicho kipindi sasa kinakujaga kulipuka. Kwa hiyo hapa ni kipindi cha kilikuwa kimeshalipuka. Sasa mimi nikawa kama vile nimejisahau.
Kwa majina naitwa Elizabeth Maziku. Huyo marehemu ni mke yani wa mjomba wake. Kwa kweli marehemu jinsi tulivyokuwa tukimfahamu, alikuwa ni mtu ambaye asiyependa maneno, ni mtu anayetumika hata katika kitongoji hichi. Kwa kweli ni mtu ambaye, ni mtoto ambaye anayetumika kwa jambo lolote lile. Kwa kweli tumesikitika sana kwa kitendo hichi kilichotokea kwa kijana wetu huyu. Pia haikupita muda, hapo juzi alifika pale nyumbani kwangu, ni kama vile sijui ndo alikuja kutuaga, akakuta watoto pale, akawachukua watoto, akaenda nao dukani, akawanunulia biskuti. Kwa kweli watoto walikuwa na furaha na yeye, na yeye pia alikuwa na furaha na watoto. Nikamuuliza Franci, leo ukoje? Mbona huna amani? Akasema nahisi kama vile kichwa kinaniuma. Nikamwambia dawa zile ulishaacha kuzitumia? Akasema natumiaga tu. Nikamwambia utakuwa hutumii, kwa sababu tangia alipoanza kuugua kama mwaka jana alikuwa akitumia zile dawa zake za akili.
Veronica Joakimu Tambo, marehemu namfahamu, ni mtoto wa dada yangu. Marehemu hanaga makuu na mtu, ana upendo, na kwa kitendo hiki ambacho kilichotokea tunamwombea msamaha kwa Mungu amsamehe, sababu imekuwa ni ghafla na sidhani hata kama alikuwa amedhamiria. Yani alikuwa na matatizo ya akili, maana alifikia mahali alishafika mpaka Mirembe, akawa anatumia dawa. Kwa hiyo hizo ni changamoto tu zimemsababishia hayo.
Naitwa Selemani Abdalla ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji mstaafu, ambaye awamu ya kwanza ndio nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji hichi ndani ya miaka kama 22 hivi ongoza, na kumwelewa marehemu na mwelewa jinsi alivyo na matatizo. Mara ya kwanza alipata, kusema kweli, akawa na nani ya upungufu wa akili. Alijaribu kupelekwa Dodoma kwenda kwenye matibabu na akarudishwa. Alipokaa kule kama miezi 5 hivi au 6, alafu akarudishwa. Kaburi nyumbani akawa anaendelea vizuri tu, kwa kwamba ile kitu imepungua, akawa anaendelea na watu na kazi na nini na jamii, hana hata shida. Lakini kilichoshtusha siku ya Jumatatu kama sikosei, alitoka mjini, kafika nyumbani akampigia mjomba wake simu. Mjomba, mimi mbona najisikia sio vizuri? Akamwambia nini? Akasema mimi nasikia homa. Akamwambia tukupeleke hospitalini. Akasema eh. Akamwambia basi ngoja tutafute pikipiki. Baada ya kutafuta pikipiki na kumwangalia kuta hayupo. Ameondoka. Unaona? Sasa umeondoka, akamwambia ameenda wapi? Utafuta kwenye simu tena haonekani. Utafuta kwenye simu haonekani. Huyu jamaa ameenda wapi? Akasema ameteremka zake mjini. Akasema huyu anatutania nini? Basi tukamwacha kaka. Siku ya Jumanne au Jumatatu. Ni wiki hii iliyoisha sasa hivi ambayo leo Jumapili. Basi ndio matokeo baadaye kaka tukaja tukamuona barabarani. Vipi? Anasema na nafuu kidogo. Basi siku ikawa Jumatano, Alhamisi kawa naenda zake huko chini, kuna yeye ni kuli anabeba magunia. Ameenda zake kwa jamaa zake ndio kufanya kazi ya kubeba magunia. Basi hatukuwa na wasiwasi. Sasa jana usiku wa kuamkia jana, ina maana kwenye saa 11:30 hivi kumeanza kupambazuka, nikapigiwa simu. Nini? Wakasema si Francis amejinyonga. Nikamwambia acheni utani.
Amejinyonga kweli, ndio tukaondoka. Nani amemuona? Watoto wa shule. Watoto wa shule wanakwenda shule asubuhi, kwa sababu kuna watoto wa shule wa darasa la sita na darasa la nne na la saba wanasoma. Na ndio hivyo eh. Basi nikakimbia kwenda kumwangalia, kumkuta pale. Sasa ni nini hii sasa hii? Ndio kumkuta kweli amejining'iniza. Tukaona sasa hii tena ni maajabu ya namna gani? Mbona haya matokeo ya vijana kuchukua kamba tu kamba tu ni nini? Kwa sababu aidha mara ya kwanza kwenye miaka ya nyuma huko kuna vijana kama watatu hivi walijinyonga, na taarifa ilichukuliwa hivi kama nyinyi mnavyochukua, ikapelekwa. Basi baadaye tukaanza kuonya kwenye mikutano, kwenye mikutano, kwenye mikutano, tukaambia kitu acheni, sijui kitu gani, wazee wakaanza kukaa, madhehebu ya dini tukayaita, wakawa na jaribu kuomba hivi vitu vipishilie mbali. Basi ikawa imepoapoa. Sasa na hii ya juzi ndio ya jana ndio imeleta tishio tena, hii kitu bado inarudi tena. Na tumejaribu kukaa sisi msikitini jana hapo, tukawa tumepeana mawazo kwamba tujaribu kuita hata angalau maulidi ya kuonya hii kitu. Hii kitu ni mbaya, maana watoto vijana wanaisha. Unaona? Vijana kama namna hata hao kesho wanavyo nani, si watakuwa mbona fulani alijaribu kujinyonga, alijinyonga. Unakuta mtu anajinyonga na anakwenda. Tukasema hii kitu bwana, tujaribu kukaa kuomba msikitini, kanisani, wapi, ili angalau tuiepushe mbali.